Bana, asante kwa kuwa unazidi kutuangalia. Hapa ni Mbavu TV. So mwingine behind the camera JM hapa JR Brand International Boy, wapi Kudwa, wapi we zombie, mtu safi sana. Eh bana, kwenye screen zetu za Mbavu TV kwenye brand kubwa Lilian Queen, kitu ambacho kimeweza kuzuka kwa Iluxman kuweza kujidai kwamba Lilian Queen mpenzi wake au mke wake kabisa, kila kitu amekwisha kumaliza. Tukiangalia engo ya pili, Frank Sio akifakamia jiko kama hivyo hapo. Eh bana, tujue upi ambao ni ukweli na ipi ambayo ni uongo, hatujui, tuweze kujua kwa siku ya leo. Inakuwaje?
Fresh kaka.
Shega unawaka matunzo, sio?
Barida. Kama kaa. Mtu na kwao bro.
Au yani mafuta hapo 100,000
Of course. Amna, sema tu niseme ni hali ya hewa. Gadi kani bless mwezi huu nimekuja na rangi, ila usishangae sana mwezi ujao nika rangi tofauti.
Ko nabadilisha rangi,
Kutegemeana na mazingira na miezi inavyozidi kwenda.
au sio?
Barida.
Tunajua kwamba Lilian Queen labda anapenda mapenzi sana.
Amna, sio kweli. Mimi nachopenda kabisa pesa namba moja.
Yes, pesa namba moja, mapenzi piga chini, au sio?
Kama kaa. Mchai pesa baba.
So ndugu yako kakuzaa yeye. Aya.
Ndo kama hivyo.
Au kwa haraka haraka umesha date na watu wangapi mpaka sasa kwenye mwaka mmoja umesha date na watu wangapi?
Mimi niseme tu.
Yes, umesha date na watu wangapi?
Ya, mimi niseme kuhusu swala la kudeti, kideti kiaje? Kimwili, kiroho au mbona kama sielewi.
Kutokana na tunavyozidi kujua kama ni rumors, kama ni ukweli ndani yake, lakini the way vile ambavyo una date na watu na watu wanajua kwamba Lilian Queen ana date na mtu fulani, watu wangapi?
Ya, yani mimi ningesema tu kwa mazingira ya chap chap.
Yes.
So wengi kivile, maana so wengi.
So wengi kivile ni kama mtu 10 tu inatosha.
10 no, yani mi mpaka niwe na 10 kuona nichukulia mimi ni cha wote nini, hamna.
Ah.
Niseme tu unaweza ukadate na wanaume wengi ila kuna namba moja ambaye ni mmiliki wa moyo wako kama kaa.
Okay. Kwa ukisema kwamba ukiwa umedate na wanaume 10 lakini mmoja anakuwa ni namba moja, kiasi kwamba katika wale 10 ni kweli una date na watu 10.
Ya, ila mimi na date nao kweli fresh barida, ila mzigo hawapati. Na ndio maana mimi bado hivi niko bikra.
Awe.
Kama kaa kabisa, yani mzigo nimebana hadi kufuli nikabania kabisa, nikachukua funguo nikadumbukiza kwenye choo.
Una bana au sio?
Sasa hivi kupata ufunguo ni ngumu sana, japo kabisa.
Alafu ulikuwa umeolewa wewe.
Kwani kuolewa vipi? Si kuna mazingira unaweza kuolewa, nikawa naishi ile mazingira ya ukaka na dada. Mimi nalala zangu chini, hasira zikipanda lala chini, analala kitandani. Sasa hapo unaona kuna uhusiano vipi? Si michezo tu hiyo.
Oh, jamaa alikuwa afakamii.
Yaani afakami, we mtu unaoa star kibahati mbaya, afu unategemea kama ukae naye kama dada yako, hiyo inawezekana kabisa.
Azee.
Na isitoshe tuache tu na swala la hivyo kuhusu ndoa. Sasa hivi mimi sitaki kuvisikia, maana ni kitu ambacho kilitokea bahati mbaya. Cause inategemeana, muda ukifika mtajua mme ni yupi kwa sasa hivi.
Okay. Kwa sasa hivi mme ni yupi?
Kama
Na mimi niulize hapo hapo.
amna mme yupo bro. Ila sitaki kumweka public kwa sasa hivi, maana najua uko chini wa Mbeya ni wengi sasa hivi.
Mbeya ni wengi.
Ni wengi sana. Kwa sitaki kuongea kwa sasa hivi.
Lakini za chini chini kwa haraka haraka mme mwenyewe ameshajitangaza, au sio?
Labda niseme hivyo maana mimi na wazumu tu, na wazumuzumu. Wanavyozidi kujipendekeza kwa Lilian, na wazumu tu.
Moja kati ya watu ambao wanajipendekeza kwa Lilian Queen.
Ya, niseme tu ni wengi. Maana kuna wengine mahusiano naingia ila sijui kama anahusiana na nini.
Haujui kabisa.
Yaani sijui kabisa. Najikuta tu nishaingia kwenye uhusiano ila sijui kama chanzo cha mimi kuwa kwenye mahusiano ni nini.
Ushawahi kuwa kwenye mahusiano na Iluxman?
Iluxi.
Yes.
Niseme inawezekana na isiwezekani, maana mimi mpaka ufikia hatua kuuliza hapo siwezi nikajua kama una sababu zipi za msingi labda wewe uongee hivyo.
Of course kuna picha ambazo Iluxman anaziposti na zinapostiwa na watu, na pia vile vile ameweza kuimprove kwamba mko wapenzi na tayari anakupenda sana na long time mkiwa kwenye mapenzi na vitu vingi mmevifanya, labda kuna kweli ndani yake.
Ya, mimi naweza nikasema kuna ukweli ila so real kivile, maana haiwezekani Lilian Queen kama Lilian Queen awe na wanaume wengi, mara ajitokeze Iluxi, mara awe Frank, mara sijui Sal Brown. Kwa mimi ndo mtu tu wa matukio ambao anaona mimi Lilian Queen ndo na uwezo tu wa kukaa nao. Mimi nikisema eti kwa mfano na date naye, kuna mmoja atakataa. Nikisema eti si date naye, wengine watakataa kulingana na mimi niseme tu ile caption ya picha isitishie watu, maana kuna ile kiki. Ya, kuna ile kiki. Mimi niseme tu Iluxi kama Iluxi nilifanya naye kazi Na nikafanya naye kazi hivi soon. Kuna tukio kali kabisa kaiandaa tena ngoma kali ambayo alifanya na LYLIANE QUEEN nikionekana kama video vixen kwenye ile ngoma. Cause niseme tu ana promote kazi yake, ila kuhusu swala la uhusiano kama so real.